Ungefanya nini kama ungepata wasa wa kuwa rais wa nchi?
Aha, mashaallah.
Maana tunaona marais wengi sana wamefanya vitu mbalimbali, wamefanya maendeleo haya, wamefanya hiki, wamefanya hivi. Vipi kwa upande wako wewe, ungefanyia nini wananchi wako?
Naam, endapo mimi Allahu tabaraka wa taala angenijalia kuwa rais, ningejitahidi kila kijana anayeoa
Naam.
aoe mwanamke bikra, yaani aoe mwanamke mwali.
Ukiwa na maana mwanamke ambaye hajawahi kuingiliwa.
Naam, kila kijana ambaye angekuwa anaoa basi angekuwa anaoa mwanamke ambaye hajawahi kuingiliwa na mwanadamu kabla.
Aha. Ila kwa zama zetu hizi naona kwa upande wangu ni ngumu, ni ngumu kupatikana watu hao. Vipi ungefanyaje fanyaje ili kuweza kuwapata watu hao?
Aha, mashaallah. Ni sahihi kabisa, katika zama zetu ni ngumu kupata wanawake ambao ni bikra. Katika kitu ambacho kimekuwa adimu sana katika zama zetu ni hicho.
Naam.
Ila mimi kuna utaratibu ambao ningeuweka kwa ajili ya kuzalisha wanawake ambao hawajawahi kutumika kabla.
Naam. Naam.
Na utaratibu wenyewe jambo la kwanza ningeweka kitu kama tuzo.
Naam.
Yaani tunaona kwa mfano kama utaratibu anaotumia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba kila katika hawa mambo ya mipira mipira kwamba kila goli moja, kila mkifunga goli moja mnapata zawadi ya milioni kadhaa.
Naam.
Nafikiri zilikuwa sijui milioni 10 sijui 20.
Naam, nadhani 10.
Sasa zile milioni 10 mimi ningezichukua nikaziweka huku kwamba kila mwanamke anayeolewa hali ya kuwa ni bikira, basi akiolewa hali ya kuwa ni bikira kuna zawadi ya milioni 10 pale siku ya harusi yake.
Aha.
Kwa kupitia jambo hili sasa lingehamasisha wanawake wengi kujitunza ambao hawajawahi kufanya tendo kama hilo, wangejitunza kwa ajili ya hichi kinyang'anyiro hicho, kwamba anajua nikifika pale hali ya kuwa sijawahi kufanya hivi, Ehe, ningepata na milioni 10 yangu ambayo yani anawaza hata kama sina biashara basi kuna milioni 10 pale ambayo itakayokuja kuniboost mimi niende mbele kimaisha.
Hivyo wangehamasika.
Kwa natumaini ningezalisha wengi na ndani ya miaka 5 6 ijayo Tungekuwa tuna bikira wengi sana, tusingekuwa na ukame kama tulionao sasa hivi, unazitafuta kwa tochi kutengeneza masha.
Naam. Hiyo ni kweli mwalimu, ila